Niwashukuru sana kwanza kwa kupata wazo la kuamua kutengeneza jambo kama hili, kutembea miradi ambayo inajengwa katika kata yenu, na nyinyi ni vijana wa kata ya Ubungo, lakini pia kwa kuunga mkono utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, CCM hoye. Mradi huu ambao mnautembelea na mlipopata wazo la kutembelea, iko miradi mingi tunayoitekeleza katika kata yetu ya Ubungo. Kama diwani wa Ubungo pamoja na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo, lakini hapa tulipo ndani ya kata ya Ubungo ambapo mradi unatekelezwa. Mradi huu hapo mwanzo ulikwama kuanza kwa sababu ya eneo la kule ambapo ilitokea wananchi, tukaona kule kulikuwa na uwanja wa michezo, na serikali kwa sababu ni sikivu, tukaona uwanja usizibwe, tukarudi katika eneo letu hili ambapo tulikuwa ni wazo letu la awali la kujenga shule ya sekondari Ubungo. Lakini tulivyokaa hapa tukaona kwamba kumbe tuna ardhi ya kutosha katika eneo letu, ndipo tukaamua kama halmashauri hii shule kuijenga katika eneo hili la Ubungo National Housing, ambapo ilipo shule ya Urafiki na shule ya Ubungo National Housing. Mnaona kabisa lipo eneo kubwa la kutosha kabisa, na mradi huu sasa unaojengwa hapa unakwenda kuweka shule nzuri kubwa na ya kisasa. Hapa tulipo, pamoja kwamba mkandarasi huko huko anasimamia shughuli zingine, lakini kama diwani niwafahamishe kama ifuatavyo. Mradi wetu hapa, unaliona jengo hili hapa mbele yenu, tunajenga ghorofa 4. Yaani baada ya madarasa ya kutambaa chini, sasa tunakwenda kwa juu. Mnaona nguzo zilivyosimama, mnaona kila kitu, tunakwenda juu. Lakini ukiangalia huku kuna majengo ya maabara huko, lakini hapo nyuma hilo darasa kuna majengo tena ya maabara. Lakini ukienda kule utakuta jengo la utawala kule ambazo nguzo zimesimama, kuta zishasimama. Kwa mradi huu unatengenezwa hapa kwa njia ya force account pamoja na mkandarasi, wote wako site. Kwa hiyo hapa mradi wetu ulikadiriwa kutumia shilingi milioni 600, lakini mpaka hapo tumeshapokea shilingi 470 milioni ndio zinafanya kazi hapo, na tunatarajia kufikia mwezi wa kwanza watoto waingie darasani. Wananchi wa Ubungo wameupokea mradi vizuri, wanachama wa CCM Ubungo wameupokea mradi vizuri. Pamoja na hayo, nishukuru sana pia serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iliyoridhia kutoa fedha hizo shilingi milioni 470, lakini bajeti yetu hapa ni milioni 600 ndio zinatakiwa kuingia hapa. Pamoja na hayo, tuishukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyefika hapa akaona tulivyokuwa na mgogoro kule, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema anaungana na sisi tusifunge uwanja ili shule hiyo ijengwe pala pengine, na penyewe si pengine, ni hapa kwenye kata ya Ubungo katika mtaa wa Ubungo National Housing. Tumpige sana makofi mkuu wa mkoa. Kana kwamba haitoshi, mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ubungo Mama Beatrice Dominic Kwai akaridhia shule hiyo ni lazima tukae, lakini utafuta eneo shule ijengwe wapi? Ubungo. Lakini na baraza la madiwani likaridhia shule ijengwe wapi? Ubungo, na ndio shule yenu inayojengwa hapa Ubungo. Hongereni sana wana Ubungo. Katika hayo sasa tumepata fedha pia shilingi milioni 120, tunakwenda kujenga madarasa shule ya sekondari Urafiki. Tunaongeza madarasa pale. Lakini kana kwamba haitoshi, kule Ubungo Msewe tuna mradi ambao tunaendelea na ukarabati wa shule ya msingi Msewe. Imechoka kweli kweli, lakini inakarabatiwa. Serikali ilitoa shilingi 70 milioni ambazo zimejenga madarasa mawili pamoja na ofisi. Lakini kuna wadau wetu TBDC wakatoa shilingi milioni 25 ambazo zimejenga darasa lingine liko pale Ubungo Msewe. Lakini tunashukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana pamoja, kwa kukaa pamoja kuzungumza, wametupatia msaada wa shilingi milioni 70 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa shule ya msingi Msewe. Ujenzi unaendelea. Lakini pia katika mradi wa EP4R Tunajenga pale, tumejenga madarasa mawili. Lakini pia hapo hapo shule ya msingi Msewe kuna madarasa mengine yamechoka upande wa pili. Tayari halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa mapato yake ya ndani tayari imesha karabati madarasa manne yako pale, yako sawa sawa. Lakini serikali hiyo hiyo chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, zahanati yetu ya kata ya Ubungo tayari tumeshajenga jengo la wodi ya wazazi ambayo liko pale shule ya msingi pale Msewe, ndipo ilipo zahanati ya kata ya Ubungo, kwa sababu wakati huo tunatafuta eneo la kujenga shule, eneo la kujenga zahanati hatukupata. Eneo lilipatikana wapi? Msewe, kwa sababu yote ni huduma ya wananchi, ikajengwa pale. Kwa hiyo kuna wodi ya wazazi imejengwa iko pale. Akina mama tujiandae kufanya kazi yetu, na akina baba mwachane na ile habari nyingine, fanya kazi watoto, tunayo zahanati yetu ya Ubungo, wodi ya wazazi iko pale. Lakini pia kuna nyumba pale tumeikarabati ambayo itatumika kama wodi ya wauguzi, kama nyumba ya wauguzi, kwa maana kufanya kazi usiku na mchana, iko pale, mtaikuta hapo Msewe. Lakini kana kwamba haitoshi, eneo letu la Kibo tulikuwa na kituo chetu kidogo cha polisi kilichakaa na kikafungwa, lakini tukaamua kwa ulinzi na usalama wa wananchi tukifufua kituo chetu na kijengwe. Tayari mfuko wa jimbo chini ya mbunge Profesa Kitila Mkumbo umetoa shilingi milioni 3,500,000 ambazo zimekarabati eneo letu pale la kituo cha polisi Ubungo Kibo, kwa ulinzi na usalama uko sawa sawa. Tukija katika miundombinu ya kata ya Ubungo, ni mwezi huu mtaona wakandarasi wako site. Lakini barabara ambazo tulikarabati barabara ya hapa National Housing, na hii barabara mnayoiona ya lami iliyochoka hapa inapigwa lami na TARURA ambayo itakuja kutokea upande wa pili wa hii barabara inakwenda simu 2000. Kwa yako mengi yamefanyika na yaendelea kufanyika, na ukitazama ustawi wa wananchi uko vizuri. Lakini ziko barabara nyingine shunga shunga, mtaa wa Kisiwani zitatengenezwa, chuo kikuu zitatengenezwa, Kibo zitatengenezwa, Msewe zitatengenezwa. Kote kote ambapo wananchi wa Ubungo yupo barabara zitafanyaje? Zitatengenezwa. Kubwa kabisa sasa ni nyinyi vijana kuweka nguvu kwa si vijana wenu wadogo zenu wajitahidi kusoma hii shule, waje kusoma watoto wa kata ya Ubungo na ndani ya manispaa ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla. Na tunatarajia hii shule tuipandishe hadhi, ikibidi iwe Ubungo High
School.